Kwako wewe The Dream Concert imekupa taswira gani kwenye mziki wenu?
The Dream Concert mimi ambavyo nimeichukulia ni concert fulani ya moja ya ma legend pioneer wa muziki wetu wa hip hop nchini hapa, Waswahili hip hop, Bongo hip hop. Nimeshuhudia Mheshimiwa Sugu akitimiza moja kati ya ndoto zake kubwa, kufanya concert ambayo kaiandaa yeye na ikawa na rais kama mgeni rasmi. Ni kitu kikubwa sana kwenye hip hop. You just don't get more hip hop than that. Lakini pia kwa hili kufanyika kwangu mimi moja kwa moja limenifundisha kwamba all dreams are valid. Ndoto zote zinawezekana. Ndoto zote zinawezekana kwa maana ya pengine ulichokipanga wewe mwaka jana kikutokea mwaka huu, kinaweza kisikutokea, lakini kikatokea mwakani, mwaka kesho kutwa, lakini kitatokea. All dreams are valid. Wote waliopita Nyongo. Kwa hiyo watu waendelee kujipanga, waongeze bidii katika kazi, waongeze ufanisi kwenye kile ambacho wanafanya. Hakishindikani kitu.
Okay.
That's it.
Okay, leo kwenye The Dream Concert bwana, hata mimi imenikumbusha Fid Q wa fidq.com. Nikasema okay, kumbe muda unaenda nao kutoka fidq.com mpaka sasa hivi unamsikiliza Fid Q amebadilika kwenye vitu vingi sana. Wewe utatajwa kuwa kama legend wa muziki wa hip hop. Tukitoka hapa Fid Q, watu wauchukuliaje muziki wa hip hop? Unalipa ama tusubirie na tuwe na uvumilivu?
Hip hop umekuwa ni muziki ambao umejikita kwenye masuala ya edutainment, yani kuelimisha na kuburudisha. Alhamdulillah, Mheshimiwa Rais kaliona hilo swala leo usiku katika ile show ya ufunguzi ya mwanzo. Amesema kwamba alichokisikia kwa wale wasanii ni swala la Kilimanjaro, ana miaka chini ya 18, yani kwamba kasikia ujumbe zaidi kwenye mfumo wa burudani, kwa maana kwamba mziki ambao una mistari ambayo haina ukakasi. Umeelewa vizuri. Hii inatupa somo gani sisi wana hip hop? Inatupa somo la kwamba tunachokifanya sisi ni kitu ambacho kiko sawa sana. Hip hop inabakia kuwa the realness of reality. Tumepongezwa kwa kuwa na mistari mingi ambayo haina ukakasi, kwa kutengeneza ngoma nyingi zenye maudhui ambayo watu wanakuwa wanayo uhuru kuyasikiliza na watoto na vitu kama hivyo. Huu ni ushindi mkubwa sana kwa hip hop na ni mkubwa zaidi kwa kumpata Mheshimiwa Rais kama mgeni kwenye concert.
Okay, Fid Q, watu wanaweza wakawa na maswali mengi sana. Sasa hivi kumekuwa na hali ya wasanii kurudia tena mistari tata, eh? Yaani mistari yenye ukakasi. Tumeshuhudia hivi karibuni pia BASATA wakitake action kwa kufungia video kukosekana kuwa na maadili. Unadhani tumerudi kule ambako tulishatoka tena kwa ajili tu ya kutafuta labda soko tunaloita ni international, ama nini kifanyike zaidi kwa hao ambao bado wameendelea na tungo tata kwenye ngoma zao?
Ili swala la maadili tushajadili, swala la tungo tata tushajadili, umenielewa vizuri. Tulijadili mpaka mambo ya tafsida kwa maana ya euphemism na vitu vingine, umenielewa vizuri. Tukasema kwamba tafsida tayari ni art. So inategemea na ambavyo umeiweka, umenielewa vizuri. Kwa hiyo tulienda mbali mpaka tukaichimba katiba ya nchi. Tukakuta katiba ya nchi haina kipengele cha maadili. Sijui umenielewa vizuri. Maadili hayapo katika katiba ya nchi. Maadili yanabakia kuwa utashi binafsi wa mtu, makuzi yake, dini yake na jamii yake iliyomzunguka. Sijui umeelewa vizuri. Kwamba mimi najua fika kwamba siwezi kuja posta nimevaa chupi na suspender. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo unabaki kwa ni utashi wangu mimi binafsi na makuzi yangu ambayo sijui umeelewa. Kwa hiyo msanii kama msanii na producer wake wanapokuwa wako studio wanakuwa wanajua kabisa kwamba hapa tumefanya ukakasi, hiki kitu sio sawa, hii sio art, hii art kwa tutoe, hii sio art tufute.
Okay, kwa kumalizia tu, kumekuwa na uhaba wa wasanii wa hip hop kuandaa show zao wenyewe, lakini leo tumeshuhudia The Dream Concert, Sugu akiandaa show yake na akiwaita malegend wenzake. Ipo siku tutaona labda Fid Q akifanya show yake, hasa watu wanategemeaga unaipaga kipaumbele sana Mwanza. So ipo siku Fid Q naye atakuja kutu surprise kama hivi, kuja na show yake, lakini pia labda na kitabu chake kuwa inspire generation ambayo wanakutazama kama icon.
Mimi nafikiri kama Sugu kaweza kufanya tamasha, kamleta paka rais na akafanikiwa kutimiza moja kati ya ndoto zake kubwa ndani ya mwaka wake wa 30 katika game, basi bila shaka Fid Q naye anaenda kutimiza moja ya ndoto zake kubwa hivi karibuni.
Okay, ni ndoto ndoto inasemwaga lakini unaweza ukaichorea ramani.
Nafikiri ndoto hii pengine nishawahi kuisema, na kama bado basi nitapokuwa naifanya nitawaambia kwamba mnaona hii ni moja ya ndoto zangu.